Tuko kwenye msiba ambao umegusa watu wengi na bado tunajaribu kuongea na familia ambao wamepatwa na tatizo hili, na hapa niko na binti, ni binti mdogo sana kwa kile alichokiona, bado anahitaji kufanyiwa counseling na kuwa karibu. Kiukweli ukiwa mtu mzima pia ukakutana na kila ambacho alikutana nacho yeye ghafla, bado kitakutesa, lakini ukiangalia ni mdogo. Hujambo mama?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, pole na msiba.
Asante, tushapoa.
Unaitwa nani?
Naitwa Suhaila Salumu.
Suhaila, nini kilitokea?
Kilitokea dada yangu alikuwa ametoka kumwona mama huku Kirumba, akafika kule Busolu ilikuwa kwenye saa mbili mbili hivi. Shemeji alikuja, ilikuwa kwenye saa 1. Alipokuja akumkuta dada, alinikuta jikoni, akanisalimia, akaingia chumbani. Akuniulizia masuala ya dada wala cha nini. Alipoingia chumbani hakutoka tena. Baadaye nikafika ile saa mbili mbili, dada akarudi yeye na mtoto wake, mtoto wa mwanaume. Akarudi akaingia chumbani.
Huyo mtoto ana miaka mingapi?
Ana miaka 12 huyu hapo. Akafika akamuuliza Ashrafu, akamwambia mama yako yuko wapi? Akamwambia yuko hapo nje anakuja, alikuwa anamalizia kupaki gari. Alivyoingia akaingia chumbani, mimi nikaendelea kupika. Baadaye dada wa kazi alikuwa nje anafua. Akanifuata akaniambia, Su, mbona nasikia kama shemeji anagomba? Nikamwambia anagomba kuhusu nini? Akasema anagomba kuhusu simu, anasema kwamba eti napiga simu zangu hupokei. Dada alipomaliza tu kuniambia hivyo, ikapita kama dakika 5 hivi, nikasikia milio ya risasi. Niliposikia
Yaani alikwambia akiwa wapi?
Aliniambia akiwa dirishani pale kwa nje, afu mimi nilikuwa ndani jikoni. Yeye alikuwa
Na yeye dada alikuwa nje?
Dada nani?
Yaani marehemu alikuwa wapi?
Alikuwa chumbani kwake.
Na aliyekuwa anakuambia apokee simu ni nani?
Alikuwa ananiambia apokee simu ni dada wa kazi.
Dada wa kazi alisikia shemeji akimgombeza kwa nini upokee simu zangu?
Ndio.
Wakiwa wako ndani?
Ndio.
Halafu
Halafu zikapita kama dakika 5 hivi nikasikia milio ya risasi. Ndo mimi hapa wakawa wananilio, dada akaanza kwenda kuniambia, Su, kuna nini? Twende tukaangalie. Nikamwambia hapana, subiri kwanza, unaweza ukapaparuka ukafanyaje ukute hata mtu ana hasira. Nikasubiri kwanza. Kwanza nikasikia dada yangu anapiga kelele. Nikashtuka nikasema.
Alipiga kelele akiita au alipiga kelele akasemaje?
Alipiga kelele tu kawaida ile, yani ile hakuita kitu chochote. Nikasogea mpaka pale mlangoni kwao pale chumbani karibia na mlango, nikaita shemeji, dada, kimya. Nikarudi jikoni. Nikakaa kidogo tena nikasikia risasi nyingine.
Wakati huo dada ameshanyamaza, lakini ukasikia tena risasi nyingine.
Eh. Nikasogea tena mpaka pale. Nikaita kimya, wote wawili nikaita dada, shemeji, kimya. Nikakaa kidogo, kasema huyu dada yangu amepata matatizo, nikarudi. Nikapiga tena nyingine ya tatu, nikatulia. Ya nne.
Zilikuwa zinapishana baada ya muda gani?
Kama baada ya dakika ngapi? Baada ya dakika 4.
Yaani dakika 4 inalia nyingine, dakika 4 inalia nyingine.
Ndio. Ilivyolia hiyo ya nne ndo baadaye nikasikia mlango wa chumbani kwake umefunguliwa, nikahisi kama ametoka, nikachungulia hivi, nikamuona ameondoka.
Wakati anatoka alikuwa bado ana bastola mkononi au alikuwa aliacha chumbani?
Alikuwa nayo. Ndio mimi hapa kutoka jikoni nikakimbia kwenda chumbani kwa dada, nikamkuta dada yangu yupo kitandani kwa akitoka damu nyingi. Nikatoka hapo nikaenda kuomba msaada kwa jirani. Kabla jirani yeye akawa anasuasua kwa sababu ule ugomvi mara ya kwanza shemeji aliwapiga marufuku, akasema kwamba wao ndio wanasababisha ndoa yake inavunjika. Kwa hiyo akawa ni muoga, akasema nisije nikaenda huko shemeji yako akapa karibu na mimi akafanyaje akanijeruhi, siwezi. Nikaona kama anachelewesha, nikatoka hapo nikaenda mpaka kule mboga mboga, nikaenda kutafuta usafiri dada yangu apelekwe hospitali, maana pale tulikuwa watatu, mimi, dada wa kazi na mtoto, hamna anayejua kuendesha gari. Nikatoka.
Na wakati huo shemeji amekimbia.
Eh, hayupo.
Na wakati alitoka na ile bastola aliongea chochote?
Hapana, kuongea chochote. Nikafika mpaka kule mboga mboga, nikaulizia pale kulikuwa kuna bodaboda, akasema hapa taksi hapana.
Nikamwambia mtanisaidiaje? Ndo nikaenda na bodaboda wawili nyumbani, wakasema tupige simu polisi, wakapiga simu polisi, wao polisi wakaja. Polisi
Wakati huo wewe umeenda kutafuta kule watu, ulikuwa hujajua kabisa kama dada amefariki?
Alikuwa bado anapumua. Nikatoka hapo, mapolisi walivyokuja, walikuja polisi wawili. Wakafanya wakaangalia angalia pale, wakuta simu ya mtuhumiwa, alikuwa nazo simu mbili, moja akaondoka nayo, nyingine ikabaki pale kwenye meza, na simu ya marehemu ilikuwa inarekodiwa kwa voice. Mapolisi wakasema tuiache hivi mpaka ile ananilia, inamaanisha kwamba toka ugomvi umeanza alianza kurekodi kwa voice.
Nani marehemu?
Na mpaka hapo kitandani bado ikawa inaendelea kurekodi. Asante.
Kwa hiyo mapolisi walivyokuja ikawaje?
Mapolisi walivyokuja wakaangalia wakasema kwamba waache, yani tusifanye kitu chochote, hizo damu tuziache. Na inasemekana kwamba
Wakati huo mapolisi walisema ameshafariki.
Hapana, alikuwa bado anapumua. Tulimtoa chumbani na kumsogeza pale sebleni. Na polisi wanaposema kwamba alipopigwa risasi hapa.
Pole. Alipopigwa risasi hapo ilikuwaje?
Ubongo kidogo ulimwagika.
Wakati alipigwa risasi ya kichwani ubongo ulitoka.
Ndio.
Pole sana. Pole. Shemeji yako aliwahi kutoa bastola hata siku moja akajaribu kumtishia nayo?
Hakuwahi kumtishia nayo, ila alikuwa anasema kwamba mtu yoyote atakayenichezea nitamuua. Mara nyingi alikuwa akipiga hizo story wakiwa na akina dada na rafiki yake dada. Alikuwa anapenda, yani alikuwa kama ndugu yake na dada, alikuwa akipendana sana. Sometimes anaoga nyumbani kwao kama anaenda, maana dadangu alikuwa anamuita mama. Anasema kama anaenda nyumbani kwao, akawa siku nyingine anakuja analala Buswelu hivyo. Kwa hiyo dada Julia akasema kwamba alikuwa akipiga story, anasema kwamba mimi mtu yoyote atakayenichezea nitamuua. Na hata hiyo siku anagombana mara ya kwanza mpaka akamnanili mpaka dadangu akazimia. Alikuwa amemshikia, alikuwa anasema kwamba lazima mmoja afe.
Na alikuwa ameshika bastola?
Alishika ndio na kuiweka kiunoni. Ndio dada Arafa kumkataza.
Mliwahi kufikiria kwenda polisi kumtolea taarifa au dada yenu alikuwa anawakataza?
Hatukuwahi.
Ni maumivu makali sana. Na ukweli yasikie kwenye nyumba ya jirani, lakini yasije nyumbani kwako. Kwenye hili lililotokea, wewe kama mama umejifunza nini?
Mimi kama mama kwa kweli nimejifunza kitu hapa. Hayo ya kusema kwamba kila mtoto anapokuletea matatizo we kama mzazi unamwambia kwamba vumilia, vumilia. Nadhani sasa wazazi tuamke na hili jambo tuwe tunalitafakari kwa kina. Mtoto anapokuletea matatizo ujue kwamba ana tatizo. Kwa sababu mtoto kama hana matatizo sidhani kwamba anaweza kaja akakuletea kwamba mama ana shida 1 2 3. Lakini sasa sisi wazazi tunapoletewa matatizo nadhani tuamke ili tujue chanzo cha matatizo ni nini na kwa sababu gani huyu mtoto kila anapokuja ananiambia mama mimi na matatizo. Mama ni mimi na matatizo. Na kuna watoto wengine anaona kwamba labda mzazi wangu nikimweleza matatizo yangu ya ndani sana anaweza akaumia. Lakini hapana. Mtoto anapokuletea matatizo tafakari, na ikibidi naomba uyachunguze au yule mtoto tafuta ushauri wowote. Kwa mfano kama hivi marehemu alivyokuwa anasema ana matatizo, jambo la kwanza kama hivyo unaona liliisha tokea, mtu kamtishia kumuua mpaka amezirai, kazimia muda wa masaa, kapelekwa hospitali, bado unaona hili tatizo lipo, uendelee kumwambia mwanao kwamba vumilia, vumilia, vumilia. Ndo matatizo yake mengine unakuta tunawasababishia sisi watoto wetu ni hivyo.
Kwa hiyo sasa inabidi tuwe tunapaza sauti. Dunia imegeuka. Ni kila tunapoitwa inapoingia asubuhi tunaona ni bora ya jana. Matatizo yamekuwa ni mengi, Lakini pia ukatili umekuwa ni mwingi, sijui nini kifanyike. Kwa hiyo mama, poleni sana, tuendelee kumwombea marehemu, Mungu ampokee mbinguni.
Asante. Amina, inshallah.
Leo tuko kwenye jimbo lako wilaya ya Ilemela ambapo kumetokea mauaji ya binti aliyepigwa risasi na mume wake. Na pia nimekuja kwenye familia hii nikawaambia kabla sijaingia hapa niliongea na wewe na ukawa umelipokea kwa huzuni sana na ukawapa pole. Kwa hiyo nikawaambia tunajua una kazi nyingi, tutajaribu kukupigia tena kama utakuwa hewani uweze kuongea na mama wa marehemu umpe pole mwenyewe.
Ya, na in fact hata bungeni tulikuwa tunaliongelea hapa kwamba huo ukatili ni wa ajabu sana, yani the way alivyomuua, hata sijui kosa gani kubwa mpaka la kutoa maisha ya mtu.
Ndio. Ndio. Ndio mama.
Sasa kwa sababu hatujajua undani wa changamoto hiyo, kwa kila mmoja tu anasubiri taarifa ya polisi itakavyokuwa imekamilika kujua hoja ni nini.
Ndio.
Na bahati nzuri leo ndo wizara ya wanawake hiyo ambayo ndo iko inajadiliwa.
Ndio. Asante sana mama. Mama nakusikia hapa. Ongea.
Ndio, naomba nimpe pole tu kwa hicho kilichotokea, kwa sababu tayari vyombo vya sheria vinachukua mkondo wake. Basi niwaombe tu wawe watulivu wakati serikali inakwenda kulifanyia kazi, japokuwa haiwezi kurudisha uhai wa mtu, lakini basi walau itachukua hatua stahiki ili jambo kama hilo lisijitokeze kwa mtu mwingine. Ni kitu ambacho kimesikitisha, hata wabunge wamesononeka sana kutokana na hilo, na na imani pia litatolewa tu maelekezo kutokana na hali halisi ilivyo. Kwa ni mwombe tu mama awe mvumilivu, amshukuru Mungu kwa yote, aiachie serikali ichukue hatua zinazostahiki kwa huyu ambaye amefanya jambo hili.
Amina. Asante. Asante sana.
Ya, pole sana, pole sana.
Asante, nashukuru.
Bahati mbaya sitaweza kushiriki mazishi, maana imenikuta ndo niko bungeni na siwezi kusema sasa naweza kusafiri, hakuna ndege ya moja kwa moja.
Sawa.
Kwa nikisema nipande gari ni masaa zaidi ya 7, bado pia siwezi kuwahi. Lakini nikutie moyo, tutakapokuja nitakuja kusalimia, ila nikutie moyo tu ya pole sana,
Aya, amina. Asante, nashukuru.
pole sana.
Asante sana.
Asante sana mama, Mungu akubariki. Tunakutakia kila laheri kwenye kazi zako za kuijenga taifa.
Amina, wape pole tu, wape salama, waambie tunasikitika kwa hilo, lakini serikali itafanya jambo kuhusiana na ukatili ambao umefanyika.
Nashukuru sana mama. Ya mtazamaji wa makala yetu, wakati tunaongea na Mama Angelina Lubala Sylvester Mabula, waziri wetu Dorothy Gwajima alikuwa anatupigia simu kwa sababu naye tuliongea naye tukamwambia tunakuja kwenye msiba, hivyo tutakwenda kurudi kwake atuambie neno, kwa sababu hii ni wizara ambayo iko chini yake. Ana kipi cha kutuambia juu ya hili? Sijambo, hongera na kazi dada.
Asante, kusikia simu yako, nilikuwa ndio bungeni, nimehitimisha maswali, sasa kutana na watu hapo nje.
Pole sana, niko kwenye msiba wa tukio lililotokea. Tumekuwa unajitahidi sana kwanza kupinga, kuhakikisha tunatokomeza ukatili, lakini ukatili unazidi na tunasikia hili leo, kesho tunasikia hili, na leo pia ndo tumesikia.
Ndio.
Tuko kwenye msiba hapa, tuko na familia ambayo ni mama aliyempoteza binti yake kwa kupigwa risasi na aliyekuwa mume wake. Na wakati tunakuja tumemwambia ni jana tulitoka kuongea na wewe na ukawa umeongelea juu ya ukatili ambao unaendelea huku kanda ya Ziwa, na ukasema ipo siku itapita na utatokomezwa kabisa. Leo limetokea hili, wewe kama waziri ambaye haya yote yako chini yako, tuko na mama, tuko na familia nzima wanakusikia. Tunajua mna majukumu mengi, yawezekana msiweze kufika kwenye msiba huu, lakini angalau neno lako linaweza likaleta faraja kwa mama ambaye ni mfiwa. Ndio.
Sawa, yuko hapo.
Anakusikia.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, pole sana kwa msiba huu mkubwa.
Asante.
Sisi tumestuka, tumeshangaa kwa kweli, tumelala tumesononeka.
Ni jambo la kushangaza kwa kweli.
Leo ni huzuni vijana kama hawa ambao bado walikuwa vijana wadogo, sijui wamekosana wapi, Nasikitika sikupata taarifa za migogoro hiyo mapema.
Ndiyo.
Ndiyo.
Kwa vyovyote vile tungeingia katikati yao. Tumetangaza namba za simu za kwetu. Bahati mbaya, analopanga Mungu mwanadamu hawezi kulipangua.
Ni kweli.
Tunawapa pole sana, lakini kupitia kifo hiki cha kuhuzunisha tuna jambo la kufanya.
Asante.
Nakuja Mwanza siku ya mtoto wa Afrika tarehe 16, nitawahi kuja, nitakuja mpaka nyumbani niwaone.
Sawa.
Nadhani umefika wakati wa kuhamasisha wanaume wote wajitathmini. Hatuwezi tukawa na hasira za namna hiyo alafu tukaendelea kubeba sifa kwamba sisi ni wanaume. Lazima tujitathmini. Mwanamume ni kiongozi wa familia, Mungu amempa kuwa kichwa cha familia, lakini hii mitihani midogo inayomshinda ni jaribu kubwa sana kwa wanaume.
Ndiyo.
Kwa hiyo mjipe subira, mshukuruni Mungu kwa maisha yake, msisononeke mkapitiliza.
Sawa.
Mimi nitakuja kuwaona.
Haya, karibu.
Asante sana mama, msalimie na familia yote.
Haya, sawa.
Wamekusikia wote wako hapa mama, wanasema asante, na ukweli inaumiza, imeumiza watu wengi sana, wanashindwa kuvumilia, lakini yote kwa yote tunamwachia Mungu, sheria ichukue mkondo wake sasa.
Sheria itachukua mkondo wake. Ndio maana nataka nimtume afisa ustawi wa jamii wangu leo aliyeko Mwanza, hiyo kisa kiandikwe vizuri sana, na pia tuone kama taratibu zingine zote zinaendelea vizuri bila kuingilia jeshi la polisi, lakini tuko nyuma tunaangalia hatua kwa hatua.
Ndio. Ndio. Sawa mama, tunajua una majukumu mengi, tunaendelea kukuombea na tuliombee taifa letu kwa ujumla.
Amina. Asante sana Flora kwa kazi yako ya kufuatilia na kutoa faraja kwenye matatizo.
Nashukuru sana mama.
Asante.
Baada ya kuongea na mama pamoja na ndugu, tuliondoka na mdogo wake Salha kuelekea Busweru ambapo walikuwa wakiishi wanandoa hawa. Ukiangalia kwa mbele ni nyumba nzuri sana ambayo walikuwa wakiishi marehemu pamoja na mke wake. Tunashindwa kujua shetani huyu alitoka wapi mpaka kuingia kwenye moyo na mikono ya mwanaume ambaye ameweza kufanya maendeleo mazuri kama haya, kuondoa uhai wa mke wake, na sasa amekuwa akikimbia. Liko mikononi mwa jeshi la polisi, tutatamani kujua ni nini kinaendelea, lakini wakati huo tukiendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea. Imetapakaa damu, lakini ukweli inaumiza na hatutoweza kuonyesha kila kitu kwa sababu sebule nzima imetapakaa damu na damu ya binadamu inagusa sana. Kwa hiyo ukweli walikuwa wanaishi maisha inaonekana ni maisha mazuri tu, sio maisha ya shida, na nyumba inaonekana ni nyumba kubwa tu ambayo inaweza ikakaa familia kubwa, lakini yote haya yaliyotokea tuseme tunamkabidhi Mungu na Mungu atapambana kwa njia yoyote tu kuhakikisha yule aliyefanya hivi amekamatwa. Na tuliporudi kwenye msiba wa Salha, hapa tumekutana na ndugu yake Saidi. Ametupatia taarifa kuwa mwili wa ndugu yao umepatikana kando kando ya ziwa ukiwa na alama ya risasi maeneo ya kichwa. Tunawaombea Mungu awapokee, lakini pia awasamehe makosa yao. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.